Na wameomba na wameshaandika barua yao, wametuma, wanaomba waje kwenye kambi lenu mwakani. Na walituambia, wamesema kwenye barua wanakuja kwa gharama zao. Wanaomba tu nyinyi Mbiu muandalie malazi na chakula. Na ukisikia Msabato amesema amen, maana yake wamekubali. Kwa hiyo Mbiu, kwanza asanteni sana kwa kuchukua hilo jukumu. Mbona amina zimepotea? Washiriki wa Tandale, habarini za saizi. Naamini tangu makambi hatujaonana. Nimefurahi tena kuwa pamoja na nyinyi. Na mimi nilikuwa na makambi mengi, leo nilikuwa napaswa kuhitimisha kambi lingine Dodoma, lakini nashukuru Mungu haikuwezekana nimalizie hilo kambi. Ikimpendeza Mungu, juma hili lote nitakuwa hapa kila siku jioni kuanzia saa 11 mpaka saa 12:30, saa 1 hapo. Juma hili tutakuwa na kujiweka wakfu kuomba kwa ajili ya kupata viongozi wa 22 23, ambao ikimpendeza Mungu Jumapili ijayo ukiacha ya kesho, kijibaraza kitachagua viongozi. Kiacha Jumapili ya kesho, ile inayofuata tutakapokuwa tukihitimisha hilo juma. Tuko live, mambo yetu mengine tutaongea wenyewe. Kwa napenda tuniseme hayo machache, lakini mimi na mke wangu Shoma tumesali leo na mlezi wetu. Kama mna kumbukumbu, kabla sijawekewa mikono, Pastor Baraka Butoke alikuwa anatulea akitokea Magomeni. Lakini pia siku nafanyiwa huduma ya kuwekewa mikono, waliotusimamia ambao wanakuwa walezi wenu, tena hao ni walezi wenu milele. Bora walezi wa kabla hujawekewa mikono unaweza ukabadilishiwa. Pastor Baraka Butoke amesafiri, najua wengi wenu mnajua, yuko Uingereza kimasomo, lakini leo tumepata nafasi ya kusali na mke wake Mama Baraka Butoke. Nikuombe hivyo hivyo ulivyo tu, tusimama utusalimie. Jamani, mnasemaje? Karibu sana. Binafsi nimefurahi kukuona. Chukua Biblia yako. Leo ni meza ya Bwana, tutatumia muda vizuri. Chukua Biblia yako twende kwenye mafungu yetu ambayo tumeyasoma. Na niombe tu niazime muda wako tu, sitatumia zaidi ya dakika 25 mpaka 30 ili twende kwenye ibada ya meza ya Bwana. Yoshua 2 fungu la 9 mpaka la 12. Ukishafika hapo nisikilize kidogo ili ninaposoma unielewe. Cha kwanza, mmezoea kisa cha mwanamke, na nafikiri wimbo wenu wa kwanza mimi nawajua Mbiu miaka hiyo ulikuwa unaitwa Kamba Nyekundu. Yaani mimi kwa mara ya kwanza naijua Mbiu nikiwa kijana. Tena kipindi hicho nilikuwa namfukuzia Shoma. Tulikuwa wote kanisa moja la Yombo. Ndipo niliposikia wimbo wa Kamba Nyekundu. Watu wengi sana wamemhubiri huyu mama, anaitwa Rahabu. Na ili jina la pili kiukweli sio jina lake kabisa. Wanamuita Rahabu kahaba, sio jina lake, ila ni wadhifa wake. Na niombe muombe Mungu sana wadhifa wako ukutangaze vizuri. Huyu mama wakati nasoma historia yake wanasema malaya wa kipindi hicho walikuwa wanavaa nguo ndefu mpaka miguuni. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye masuala ya umalaya. Walikuwa wanavaa kanzu ndefu rangi ya zambarau, na walikuwa wanavaa actually sio koti, lakini seems like ambalo ni refu la rangi nyekundu. Na wanadai huyu mama hakupenda kuwa na tabia hiyo, hakupenda wala hakutaka, ila familia yake ilimtenga. Kuna neno zuri la Kiingereza limetumika, forsake. Hata Yesu alisema why forsake me? Kwa Kiingereza hicho. Hata Yesu aliwahi kusema forsake. Niseme tu Kiswahili chetu kirahisi, ni mtu ambaye hakuna anayekujali na kukuthamini na hamna ambao yuko tayari kukusaidia. Huyu mama alitengwa na familia yake, sehemu ya kwao, na maanisha wazazi na ndugu walimtenga, walikuwa wamemtenga kabisa na sio sehemu ya familia. Na huyu mama kwa sababu ametengwa, ikatokea kitu kingine kibaya kwake, na yeye naye akajitenga, yani akajisusa. Nimewahi kukutana na binti ambaye anajiuza. Wakati tunazungumza, tusiulizane jamani tulikutana naye wapi, eh? Wakati tunazungumza naye ananiambia, sasa mchungaji, Hivi wewe unavyoniona mimi ni mwanamke wa maana kabisa. Yaani yeye mwenyewe amefanyeje? Ameshajitenga. Huyu mama naye alifikia point hiyo, na yeye akafanya nini? Akajitenga na akaamua kufanya biashara ambayo inamuingizia pesa na kuendesha maisha. Lakini kilichonishangaza kwa huyu mama, na naomba unisikilize vizuri sana kuhusu huyu mama, naamini kuna kitu kipya utakipata. Huyu mama ni kahaba aliyetengwa, aliyejitenga, lakini anajua habari za Mungu. Nani amenielewa? Haleluya. Ni kahaba, ametengwa, amejitenga, lakini kiukweli anafuatilia mambo ya Mungu. Na ndio maana anawaambia hivi, anawaambia wageni, anawaambia hivi, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii. Swali, amejuaje? Sikiliza vizuri haya mafungu, maana ndipo msingi wa somo letu ulipo. Na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu. Fungu la 10. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu, hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliyomtendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliwaangamiza kabisa. Fungu la 11. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala hakukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Haya maneno yanaongewa na kahaba, eh? Sio Mwadventista Msabato, kahaba mpagani. Fungu la mwisho. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani nyuma ya baba yangu. Tena nipeni alama. Nilikuwa kusoma huyu mama. Cha kwanza, hakuwa Mwadventista Msabato. Cha pili, alikuwa mpagani asiye na dini. Cha tatu, ana sifa mbaya kwenye jamii, alikuwa malaya, mwanamke asiyefaa. Lakini kilichonifanya kinivutie leo nimseme, pamoja na haya yote alionayo, bado huyu mama alikuwa na habari za nani? Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ambacho nilijifunza kwake, struggle zako wewe mwanadamu mwenzangu, struggle zako, changamoto zako, dhambi zako, mapungufu yako, shida zako, acha azijue Mungu peke yake, inatosha. Nilikuwa namwangalia huyu mama, hebu nisikilize nikupe picha ya mji ulivyokuwa. Wanasema ukuta wa mji wa Yeriko ni upana wa hili kanisa, maana magari manne yanapitana. Yaani uweke fence nyumbani kwako ya upana huu wa hili kanisa, alafu upande juu. Wanasema kutengeneza ilikuwa rahisi, lakini kubomoa ilikuwa ni ngumu, kwa sababu wenzetu hawakuwa na teknolojia ambayo sisi tunayo leo. Huyu mama akiwa ndani ya mji wa Yeriko pamoja na wananchi wa Yeriko, walipokuwa wakiwaangalia Waisraeli nje, walijua kabisa kibinadamu hakuna anayeweza kuvunja huu ukuta, hayupo na hatotokea. Lakini kilichonisurprise mimi, kwa nini huyu mama aseme hivi, mtakapouangamiza huu mji mnikumbuke na mimi, wakati kibinadamu jinsi huu mji ulivyozungukwa hakukuwa na mwanadamu ambaye angeweza kufanya nini? Kuingia ndani. Lakini rudi kwa Waisraeli, huyu mama anawaambia hivi, nimesikia habari za Mungu wenu jinsi alivyofanya hivi na hivi, lakini kiukweli Waisraeli historia yako na safari yao hawakuwa waaminifu. Ninyi ni mashahidi. Lakini angalia habari njema ni uaminifu na kutokuwa uaminifu kwao hakukuwa habari kwa jamii ya nje. Mapungufu na struggle zao na kumkosea Mungu ilikuwa ni siri yao kati yao na Mungu. Lakini watu wengine walio nje yao, wao walisikia habari njema za utukufu zinazomsifu Mungu. Ni kuomba uliyekaa humu ndani, Shida zako, madhaifu yako, dhambi zako, struggle zako zibaki kati yako na Mungu. Jitahidi usione sifa watu kujua mabaya yako, ila jivunie watu wakijua mema yako. Na hayo mema hayatendwi na mtu, yanatendwa na Mungu. Na ndio maana Rahabu anasema hivi, tumesikia habari za Mungu wenu jinsi alivyotenda. Sikiliza, Waisraeli udhaifu wao unaofichwa na Mungu, lakini unatuma message ya matendo ya Mungu anayoyafanya ndani yao. Na mimi binafsi namwambiaga Mungu, kumbatia udhaifu wangu, jisifie kwa maisha yako. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Na ndio maana sisi Waadventista wa Sabato, sisi ni icon. Sisi sio watu wa kawaida. Ni aheri madhaifu na mapungufu tulionayo yabaki siri kati yetu na nani? Lakini watu wa nje waseme hivi, tumemsikia Mungu wenu kwa namna alivyofanya pale Tandale. Tumemsikia Mungu wenu jinsi alipotenda kitu fulani kwa maisha yako binafsi. Lakini wakati huo wewe ukijitathmini unaona kabisa ni kwa neema ndio maana Bwana amelitenda hili ndani yangu. Na kufikia hapo huwa kunanipa matumaini. Hakuna msiri anayeficha siri zako kama Mungu kuliko mwanadamu mwenzako. Nimeangalia location nyingi ambazo juma hili tutajifunza. Nilikuwa namwangalia Yusufu, lakini nimemwangalia Rahabu. Hata kama itoshi, nilipata bahati ya kumwangalia Mariamu wa Magdala. Mungu alipokuwa akidili na udhaifu wa mtu hakuruhusu watu wengine wawepo. Hakuruhusu. Alihakikisha wako wangapi? Wako wawili. Na ndio maana sasa waliokuwa nje ni wadhambi, hawafai, wana mapungufu. Lakini Rahabu aliye ndani anasema hivi, kwa ajili ya ninyi na Mungu wenu na mambo aliyoyafanya. Na mimi namuomba Mungu sana tusaidie sisi, ifikie kipindi isemwe hivi, kwa ajili ya Tandale. Wana Mbiu, ifikie kipindi isemwe hivi, kwa ajili yenu. Changamoto, mapungufu, kutokuweza kwenu zibaki siri na Mungu wenu. Lakini nje watu wamseme Mungu anayetenda kazi ndani. Lakini silifariji tu hilo. Ombi langu la pili, isiishie hivyo. Mungu atukamilishe katika madhaifu yetu. Kitu cha pili ambacho amenivutia huyu mama, kitu cha pili kilichonivutia, amekaribisha wageni. Na kama we ni msomaji wa roho ya unabii kama mimi, cha kwanza aliwatega hao wageni ili awapate. Lakini akakuta hizi ndume ziko serious. Wanaume mliokuweko humu ndani mko serious? Au Yesu anaona mwenyewe nguvu za shetani ni kubwa, Mungu tu angalia namna ya kutusaidia, Baba wa mbinguni turehemu, na mnakimbiliaga hapa tunaokolewa kwa neema. Kitu cha pili kwa huyu mama, alikuwa na imani lakini katika udhaifu. Sijui nani ananielewa. Haleluya. Ana imani na Mungu lakini ni mdhaifu. Kwa nini nasema ana imani na Mungu? Kama kuna mtu alikuwa mjanja ni huyu mama. Alipiga jiwe moja linaua ndege wote wawili. Yule mama akawaambia wale walioingia ndani kwake, sikilizeni, naombeni mnapouvamia huu mji mnikumbuke. Lakini kibinadamu yule mama akibaki peke yake anasema hivi, we, huu ukuta wa Israeli wanauvunjaje? Alafu yule mama anahitimisha kusema hivi, sawa, Waisraeli wakishindwa kuuvunja kuingia humo ndani, ikiwa jeshi letu litawashinda, mimi Rahabu niko salama. Ikitokea Israeli wakavunja wakaingia humo ndani, mimi Rahabu niko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mijitu duniani inajua kucheza kete. Yaani inapiga kete, we unajua draft eh? Kwa sababu mtapretend hamjui. Yaani inapigwa kete, kila unayoigusa zingine zinakuwa za moto. Yaani mtu anaisukuma kwenye kamtego, pap, ukitaka kushika hii wewe ngoja. Ukitaka kushika hii ngoja. Unashindwa ya kuigusa. Rahabu kikubwa alichokuwa nacho ni hiki nikuibie. Rahabu alijua hivi mpango wa Mungu hakuna anayeweza kuupinga. Usalama wangu mimi nisichague jeshi letu wala nisichague jeshi la nje, ila nimchague Mungu. Maana nikimchagua Mungu, atakayemchagua yoyote kumtumia mimi nitakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Rahabu alielewa Mungu anaendelea kwenda, na Rahabu aligundua usalama wa maisha ya mwanadamu sio kumtegemea mwanadamu. Usalama wangu mimi ni kuingia kwenye ratiba ya Bwana. Maana Mungu ana uwezo wa kumchagua yeyote yule. Wakati mwingine anaweza kumchagua uliyegombana naye, ndio utajua ujui. Yaani utajua wakati ulimdharau ukamuona waovyo, mmoja alikuwa ananisimulia wakati yuko chuo anasomea ualimu, alikuwa anamfanyia vibaya sana mwenzie. Shule aliyepangiwa, mkuu wa shule ndiye yule aliyemfanyia vibaya. Sasa akawa ananiambia, sasa pastor, naendaje? Naambia nenda kama ulivyotumwa. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, mimi nimerealize kitu hiki. Maisha yetu sisi sio bahati mbaya, anayeyashikilia ni Mungu. Ni vizuri sana kubaki kwa Mungu kwa sababu kila takalolichagua kulifanya utakuwa salama. Angalia habari njema ni hii. Rahabu mpaka akafikia pointi akasema hivi, hata akichagua nife, yeye anajiita ndiyo uzima. Kwa hiyo bado nina thamani mbele zako. Udhaifu usiofaa, lakini wenye imani kubwa moyoni. Ni kahaba sawa, anajiuza sawa, lakini ilifikia pointi akasema hivi, kwa habari nilizosikia sasa na mimi Rahabu nataka kuwa sehemu ya kutimiza makusudi ya Mungu. Na aliingia kweli. Nenda kasome kitabu cha Mathayo 1 nafikiri fungu la 5. Mama yake, bibi yake na bibi wa Yesu, Rahabu. Bibi yake na nani? Huyu mama akashifti, akasema maisha ya kuishi kwa kujitegemea hayafai. Sasa na mimi natumbukia kwenye baraka za nani? Za Bwana. Na Mungu akasema, Rahabu umekuja, kutoka kwako Yesu atazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunapolitamka neno Rahabu kahaba, hatuzungumzii ubaya wa maisha yake ya kale, lakini leo hii tunamzungumzia kahaba shujaa aliyetenda mambo makubwa. Mimi nikuombe uliyekaa hapa. Unajua wakati mwingine ikifikia meza ya Bwana kuna watu huwa wanashindwa kuila kwa sababu wiki hii ya kulala kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa wiki hii kaanguka na binti wa watu yuko hapa ndani. Na hivi moyo anasema hivi, mimi naanzaje kuila meza ya Bwana kwa udhaifu huu nilionao? Sikutii moyo, ila nakwambia hivi, kuwa na imani katika udhaifu ulionao. Kuwa na imani na Mungu wetu wa mbinguni yuko tayari kuyaanza maisha upya pamoja na wewe. Aangalii ulikokosea, ila anaangalia unachokiamini. Na hapo unachokiaminia ndicho Mungu anachokitenda. Kwa hiyo wakati wale wasimamizi, nilikuwa namsoma mwanahistoria anaitwa Josephus, anasema wakati wale wapelelezi wameondoka, katika mtu aliyekuwa na enjoy maisha katika mji wa Yeriko alikuwa Rahabu. Hivi unajua wale wengine wote walio ndani wana hofu, wana mashaka na hawali vizuri. Ye Rahabu ndio wakati wa kupita kwa majirani walioshindwa kuku zao kuwala, anapita. Mbia jirani, salama kwema, ndugu yangu, hao Waisraeli wanazunguka ukuta, sijui nini kitatokea. Mmekula chakula kipati kipo, naombeni. Mama anakaa anakula na hana hofu. Kwa nini? Kwa sababu mama anajua hivi, Mungu akiwatumia Waisraeli niko salama, akiwatumia walio ndani niko salama. Why? Kwa nini niwe na hofu? Kwa hiyo yeye maisha yake yalikuwa ni mazuri kuliko wote walio ndani. Niulize swali, tuliokaa humu ndani, kuna watu mna enjoy maisha kwenye hii dunia? Wewe, Mungu atusaidie. Wewe waone watu, tuone tu hivi. Wewe ona hivi, zamani nilikuwa najua ukiwa na nyumba, una gari, unapaki hapo nje, nilikuwa najua una maisha mazuri. Na mimi nina gari sasa. Na ninaelewa. Kuna wakati naliacha nyumbani, wimbo namba 12, namba 65. Sikilizeni niwaambie, amani, furaha, utulivu wa akili hauletwi na circumstances. Niamini ninachokwambia, unaletwa utakapoingia kwenye ratiba za Bwana. Niaminini hichi ninachowaambia, hata wale unaotamani kuwa wao wana mizigo yao. Waone hivyo unavyowaona, alafu usisubutu wa kuchochea. Yaani siku akikwambia nishikie utanipa jioni, wewe unakufa. Unakufa kabisa, hiyo jioni haifiki. Lakini usalama wetu ni huu, kuwa kwenye presence ya Mungu. Ukiwa kwa Mungu una amani na utulivu, hata kama maisha yako sio mazuri, lakini una utulivu, huna papara, huna hofu. Na Wao unateseka yote ya nini? We kama umekaa miguuni pa Bwana, ukienda kama unarudi, rudi kama unaenda pia. Bado maisha yafanye nini? Lakini leo hii kuna watu maisha yao yanaendeshwa na watu wengine. Nampenda Rahabu, alirusha jiwe moja akapiga ndege wawili. Chochote kitakachofanikiwa kati ya haya mawili, Rahabu alikuwa anasema hivi, mmojawapo lazima niwe mimi. La tatu na la mwisho, huyu mwanamke, cha mwisho ambacho nilikipenda kwake, wakati anawaambia Waisraeli aliwaambia hivi, naomba mniokoe mimi na nyumba yangu. Huyu mama, kumbuka, anaenda kuwapa watu habari waliomtenga. Sijui niisemaje, natafuta namna nzuri. Yaani unakuja kushauriwa masuala ya kivita na kahaba. Hebu nitafute lugha nzuri kabisa ya kulieleza unielewe. Mwalimu wangu anayekuja kukutolea key ya uimbaji ni mimi, ya wimbo uliotunga. Sijui nimeeleweka nikisema hivyo? Yaani umetunga wimbo ukawafundishe Mbiu, alafu umeniambia Pastor Peter tupe key. Nafikiri umenielewa kitakachotokea. Anayekwenda kushauri, anayekwenda kuambia familia mji utaangamizwa. Cha kwanza malaya, cha pili ametengwa, cha tatu hakubaliki. Lakini huyu ndiye Mungu anamtuma aende akatoe ujumbe kwa familia. Na siku ya kwanza familia hawakukubali, siku ya pili familia haikukubali. Lakini siku zilipoenda, Rahabu alipokuwa anatoa historia, anamwambia hivi, hawa Waisraeli, bahari nyekundu zilipasuka. Wanamwambia si mnakumbuka jangwani? Sasa hao watu waliokuwa na huyu bwana walikuwa nyumbani kwangu mimi. Wazazi wake wakasema we, walikuja kwa ajili gani? Umalaya tu umekuja. Ambia hamna, hata hawakuhangaika na hilo. Walikuja kwa ajili gani? Walikuja kuupeleleza huu mji. Ndio baba, akili imeamka vizuri. Wewe kumbe walishaingia humu ndani. Ambia muda mrefu, na ninawahakikishia tunapigwa. Baba anasema sasa unasemaje Rahabu? Mimi nilishaongea nao, wamesema hivi, kila atakaye kuwepo ndani, nisikilize vizuri, ndani kwenye chumba cha malaya, ingekuwa dunia ya leo ni kichafu. Ukiangalia huko kuna vijana vijana, mmewahi kuingia mguruni kwenye vyumba vyao nyinyi vijana? Hebu walioingia nipe ushuhuda kidogo. Ni vichafu. Ni vichafu vyumba, na sidhani kama wanaishi vyumba hivyo. Sasa hivi eti familia inaambiwa hivi waingie chumba cha mwanamke malaya aliyesuswa na kutengwa na jamii. Lakini sasa ni mbaraka na wokovu kwa wengine. Mnisikilize ninapohitimisha, Wakristo wenzangu, yafanye maisha yako kuwa mbaraka. Hivi nikuulize, usijibu kwa sauti, tangu umekuwa Mwadventista Msabato, we ni mbaraka? Hivi unajua kuna wakati sio mpaka uongee. Hivi unajua kuna wakati watu wanakujua who are you hata katika chatting zako. Hivi wewe katika chatting zako unazo comment, kuna watu wanakuona wewe ni peculiar, kwamba huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mcha Mungu. Muonekano wako hivi kuna watu wanasema ya pamoja na madhaifu alionayo bado huyu mtu ni smart. Unajua kuna watu tumeshaji underestimate kabla, tumejishusha viwango kabla. Nilikuwa namfuatilia mhubiri mmoja kwenye YouTube, nilimpenda, akaniambia hivi, unapokuwa kiongozi wa watu, aidha uko kwenye kikao, mpo kwenye meeting yoyote, akatokea mmoja wa wajumbe akakushambulia, kiongozi abishani, ashindani, hajibu. Ndiyo inamfanya yeye kuwa tofauti na anayefanya nini? Hata yule mtu anayekuataki anakuataki vizuri sana, lakini wewe ukiwa kimya ni somo kwake, na anaona kabisa sisi tuko daraja mbili tofauti. Lakini mtu anakuataki na wewe umekuja juu, mimi niliyokuataki nasema sasa nimempatia. Na utajua ujui, mtaendelea na maneno mpaka utakoma. Na kibaya zaidi kinachotokea, yule mtu anakudharau. Haitafikia kipindi ukainyanyua tena heshima yako kufikia inakotakiwa. Niwaombe, kila unachokifanya take time. Nakumbuka siku moja mke wangu aliniambia hivi kwamba take time. Chochote unachotaka kukifanya, hata kama kimekuumiza kiasi gani, take time. Jipe space kwanza. Hebu tulia kwanza, angalia. Afu mke wangu ni shahidi. Mimi kuna message ninazotakaga kutuma kwenye group, naanzaga kutuma kwake.
Yaani WhatsApp yake ndo naifanyia mazoezi nyinyi. Kabisa kabisa. Inawezekana nikaona kitu hakiko sawa, lakini naingia kwanza kwenye WhatsApp ya Shoma, naiandika hiyo message, naitupa. Pu. Alafu nikimaliza napumzika, baadaye nairudia, sema, hii niliandika mimi. Kasema hapana, hii haikupaswa iwe hivi. Naanza kuitengeneza tena mpaka inafikia package. Lakini trust me, nimechukulia mitandao kwa sababu ni sehemu nyingi tunao interact. Yaani siku hizi kwa kupitia tu WhatsApp, kuna message ya mtu ukisoma tayari unamweka kundi gani. Lakini namuona Rahabu alikuwa mbaraka. Na mimi niwaombe, usifanye ili kujionyesha, lakini jitahidi kila akti unaoifanya maishani mwako watu waseme hivi, yes, huyu mtu ni smart. Yes, huyu mtu ni wa Mungu. Yes, huyu mtu ni wa hivi. Usione sifa kushinda. Kuna wakati unaweza ukashinda wakati umeshindwa. Halo? Halo? Kuna wakati unaweza kushinda. Kwa nini? Kwa sababu huyu unayebishana naye sio muongeaji. Kwa hiyo unaweza wewe ukaona umetuma, umemtajia maneno 30, mtu wa watu akanyamaza, alafu ukaona nimemkomesha. Yaani ukamfuata rafiki yako mwingine inbox ukamwambia, best, umeona balaa langu kule? Huyo best unayemwambia hivyo anasema, umejitahidi, lakini anamwambia mwenzie kwamba ila tuna mwenzetu ni changamoto, tumuombe. Hiyo changamoto ni nani? Ni wewe, ambao wewe umemuita nani? Best. Namuona Rahabu kahaba alikuwa mbaraka na mguso kwa watu wanaowazunguka. Mimi niwaombe Wakristo wenzangu, hebu from now on, kuanzia sasa anza kujimoldi, anza kujitengeneza, anza kujifanya kuwa special, anza kufanya watu waone. Nawaambiaga watu hivi, unajua hata katika vikao kuna mtu akinyoosha mkono unajua kabisa hii ni shida. Hata katika vikao, yani yuko mtu akinyoosha mkono sema ehe, ugeni huo, ngoja twende nao. Lakini hivyo hivyo vikao, kuna wakati mtu hajanyoosha mkono, wewe mwenyekiti ndio unamwambia, Mzee Lazaro una neno? Mzee Lazaro unalionaje hili? Yaani wewe ndio unaanza. Kwa nini? Kwa sababu unajua there is something from there. Kuna kakitu tutakapata kutoka pale. Lakini nikuulize swali, wewe ni miongoni mwa watu wa hivyo? Au ni ule umekuja hatujui, hujaja hatujui, ukiwepo tunajuta, usipokuwepo tunashukuru? Bwana Yesu asifiwe. Nihitimishe kwa kusema hivi, madhaifu ya Rahabu hayakuzuia imani yake kwa Mungu. Iko ndio ninachokipenda. Kwa hiyo ibada ya leo nakuuzia hili wazo. Katika mapungufu ulionayo bado mtafute Bwana. Usiache. Hata kama una mapungufu kiasi gani, huu ndio muda. Na unisikilize vizuri, kwa sababu hauishi duniani kwa ajili ya mtu, unaishi duniani kwa ajili ya Bwana. Na ukimtafuta Mungu yuko tayari kutengeneza maisha yetu. Nirudie mambo haya machache niliyoyasema kabla tujaenda kula meza ya Bwana. Jambo la kwanza, madhaifu ya wana wa Israeli, dhambi zao na makosa walioyafanya hayakuonekana kwa watu wa nje. Rahabu aliona mazuri na akayasifia na akavutiwa na Mungu wao. Na mimi nakwambia asubuhi ya leo, struggle zako na Mungu zibaki kuwa siri na nani? Na Mungu. Mabaya yako, madhaifu yako, kila kitu kibaki kuwa na Mungu. Na nisisitize hapa, washiriki wenzangu, mapungufu yetu tunaojuana sisi kwa sisi, tusaidiane na tubaki nayo sisi wenyewe ndani ya kanisa. Na huo ndio Ukristo tunaopaswa tuwe nao, lakini tuwaache watu wa nje wamuone Mungu tuliye naye. Jambo la pili, pamoja na udhaifu ulionao, hakikisha una imani katika udhaifu ulionao. Maana imani ndiyo yenye kuleta wokovu kwa mwanadamu. Imani maana yake nini? Ni kuamini mambo unayoyatarajia, bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Rahabu anaona ukuta uwezekani, lakini anajua mpango wa Mungu lazima utimizwe. Kwa imani, na mimi Rahabu naingia kwenye mpango wa Mungu. Natoka kwenye mpango wa Waisraeli, natoka kwenye mpango wa Wakanani, sasa nakaa kwa Mungu. Atakalolitenda Mungu, mimi Rahabu nimeamua kuwa sehemu ya kutimiza mpango wa Mungu. La mwisho, Rahabu akawa mbaraka na mvuto kwa familia yake, na wengi wakamuona Mungu kwa kupitia maisha yake. Hivi unajua mpaka hivi sasa tunavyoongea, sio tu familia ya Rahabu iliyookolewa peke yake. Nilishangaa sana, wanatheology wanapishana kwenye kusema idadi, lakini wanasema ni almost Watu 270. Sasa nikaa najiuliza, natamani kweli Mungu akinibariki niende hiyo nchi nikaone chumba chake kilikuwa na ukubwa gani. Watu 200 na ngapi? Si ni hili jengo hili? Maana pale idadi yenu nilionayo kwenye vitabu vyangu ni 294 mpaka sasa. Nazungumzia kanisa la Tandale. Sasa hicho chumba kilikuweje na walikaaje? Mmoja nikamkuta anasema sio walikaa, walipangana. Wokovu una mbinde, yani huyu baba mzazi kapangwa hivi, mama yuko hapa, mdogo kapachikwa hapa. Watu wamejipanga nani kwa nani? Kwa Rahabu. Na hakuna uchafu wakati huo. Yaani ukienda sehemu ukakuta unajikaza, hapa cha msingi ni kufanyeje? Ni kuokolewa. Tunachotaka ni wokovu, hatutaki changamoto zilizokuwako ndani. Niwaombe wa Adventista wa Sabato wa Tandale, Mungu atubariki na sisi kuwa na roho ya namna hiyo. Tuwe na umoja, upendo, mshikamano, unalipa kwenye maisha yetu ya Ukristo. Tusimame tuombe. Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni, Yesu, leo tunakwenda kwa ajili ya ibada ya kushiriki meza ya Bwana. Na kuomba sana. Sisi tuliosimama sasa, kiukweli kabisa, yawezekana tunavyoonana wenyewe ni wakamilifu, inawezekana. Na taarifa walizo nazo watu sio zetu, ni taarifa zako. Kwa nini naziita za kwako? Ni kwa sababu ni wewe Bwana ulioyatenda katika maisha yetu. Na ndio maana Rahabu hakusema ninyi Waisraeli, ila alisema Mungu wenu. Nasi leo tumesimama mbele zako tukikuomba, tusamee dhambi tulizo nazo. Madhaifu na kutokuweza kwetu, Yesu, tukamilishe kwa uwezo wa Roho wako. Hebu tutengeneze kwenye viwango vinavyostahili kukutukuza na kukusifu wewe. Na Mungu wangu, unapotukamilisha, tusaidie habari zetu za nje zikakutangaze matendo yako makubwa unayoyatenda maishani mwetu. Lakini leo hii tunaomba tufanye sisi pia kuwa mbaraka kwa watu wanaotuzunguka. Sisi tuwe sababu ya wengine kuokolewa. Usituache kuwa na dini ya mazoea. Tusifurahie kwa sababu ni Waadventista wa Sabato, lakini mfanye kila mmoja binafsi akaone umuhimu wa kukutafuta, wa kujitoa kwako na kukuacha wewe utuongoze. Sasa tunapokwenda kwa tendo la kielelezo la nje la kula meza ya Bwana, hebu Yesu Roho wako Mtakatifu aanze sasa kusema na moyo wa kila mmoja, ili upatano tunaofanya leo ukawe ni upatano alioufanya Rahabu, ulioleta matokeo mema ya maisha yake, na hata sasa anatukuka na kusifiwa katika ulimwengu huu. Asante Kristo kwa sababu utayatenda hayo, kwani tumeomba kwa imani katika jina lako Yesu, amen. Mungu awabariki.
Washiriki, mnasemaje kwa ibada ya siku ya leo? Wangapi wamebarikiwa? Haleluya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Tumefikia mwisho wa ibada yetu kwa sehemu hii ya kwanza. Tunaelekea kwenye huduma ya meza ya Bwana. Kabla tujatawanyika, ni muombe shemasi mkuu aje atupe maelekezo ya namna tutakavyoshiriki. Baada ya hapo tutatawanyika na mwalimu wa nyimbo atatupatia wimbo wakati tutakapokuwa tukitawanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kugawanyika. Wanawake watakuwepo huku mbele, lakini wanaume tutakuwa upande wa nyuma ambao tutatenganishwa na pazia zetu hizi. Kwa hivyo niwaombe tu kwamba tuonyeshe ushirikiano kwa mashemasi. Unapoambiwa fanya hili, fanya. Kwa hiyo wanaume tutakuwa nyuma na wanawake wote watakuwa upande wa mbele. Bwana awabariki.
Afrika ya Kati pamoja na Maziwa Makuu. Shukrani za dhati kwa wale wote waliokuwa wakifuatilia matangazo yetu mubashara kupitia akaunti ya Mbiu SDA Choir Official. Tumeona salamu zako umezipeperusha za mchana huu wa leo, lakini tunakushukuru sana, na baadaye tena tutaruka mubashara kabisa katika vipindi vya mchana. Shukrani za dhati pia kwa mafundi mitambo waliohakikisha matangazo haya yakikurukia mubashara, nami umebarikiwa mahala ulipo. Nilikuwa nikikuletea matangazo haya mubashara kutokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tandale jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Joel Shibati.